أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظامه وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، ولقد جلست أمامكم ولست بخيركم، ولكن كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. أما موضوع محاضراتنا اليوم عنوانها يقول: كيف خلق النبي؟ وهذا السؤال الذي سئلت أم المؤمنين أم عبد الله، وهي العالمة الفقيهة الصديقة بنت الصديق رضي الله تعالى عنهما، قالت: أما لا تقرأ القرآن كان خلقه كالقرآن، كالقرآن يمشي بين الناس ويطوف في الأسواق. والدليل على ذلك بقول الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإنك لعلى خلق عظيم. ولقد ثبت في نبيكم فيما رواه أنس ابن مالك قال رسول الله: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. حديث موجز المبنى ولكنها عظيم المعنى. وقد ثبت أيضا فيما رواه قال: إن أحبكم إلي وأقربكم مني منزلة يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا، مش أخلاق يطول أخلاقا. وإن أبعدكم إلي وإن أبغضكم إلي وأبعدكم عني منزلة يوم القيامة الثرثارون والمتشدقون والمتفيهقون. ثلاثة أصناف. من هم؟ الثرثار الحاسر متثرثر كثير الكلام، هذه مش أخلاق سيئة، حسن. بعض الأشخاص فيهم حسن الدين سيئة الخلق، وبعضهم فيهم سيئة الدين أحاسن الأخلاق. هذا خطأ، لابد أن تكون حسن الدين وأحسن الخلق. سئل رسول الله عن فلانا هي جارتنا نهارا في الصياما والليلا في القياما، ولكنها الثرثار تؤذي جاره. قال رسول الله: هي في النار لا خير فيها. لسان. ويبين أيضا أكثر خطايا بني آدم في لسانه.
Waqad thabata aidan yaqulu an-nabiy fa idha asbaha al-insan fa inna al-a'dha'a kullaha fatukaffir ay fatudhakkir al-lisan fataqulu ittaqullaha fina ayyuha al-lisan innama nahnu bika in wajajta wajajna wa in istaqamta istaqamna, au kama qala alayhi salatu wassalam. Lamma raha Muadh bin Jabal ila Yaman qala Rasulullah ya Muadh alayka bittaqwa alayka bil'adl alayka biwahrum majar, walakin akhir kalamihi qala ya Muadh kuffa alayka hadha. Kana Muadh la ya'rif wa sa'alahu ya Rasulullah wa hal yuhasibuna Allahu bima naqul? Qala Rasulullah thaqilatka ummuka ya Muadh. Wa hal yakubbu an-nasu fi nari jahannama illa hasaida alsinatihim. Le lianna ar-rajula la yatakallamu bikalimatin la yulqi biha balan yahwi biha fi nari jahannama 70 kharifa, waliyadhu billah. Tunazungumzia tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulizungumza kwa lugha hiyo kwa sababu Sheikh aliomba tumpe kidogo kwa lugha yake. So yeye ajua Kiarabu, Kiswahili hajui. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni uswatuna, ni kiigo chetu. Fa idha kunta shabun faqudwatuka Muhammadun wa idha kunta tajiran fa uswatuka Muhammad. Bi ayi halin qudwatuka Muhammad. Ukiwa tajiri, kigezo wako ni Mtume Muhammad. Hata ukiwa fukara, kiigo chako ni Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume walaqad faqa an-nabiyyin fi khalaqin wa fi khulqin wa fi karamin sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Mtume kuambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Ni aya ndogo ina taukidi tatu. Wa innaka, nuni ya harfu taukid, mkazo. La'ala, lam ya harfu tawqid. Hata hii al-azim tawqidatun athqalu min aljibali fi ayatin wahida. Yani wewe uko juu ya ubora wa tabia. Hata hadithi tuloisoma mwanzo, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hiyo innama hiyo ni adatu hasli, na ikitumika adatu hizi utafikiri mtu kaacha mambo yote kaja kudili na jambo hili la tabia. Sasa mtume yeye amewazidi mitume wenzi wake, kwa sababu ukisema unataka uwe kama Isa bin Maryam tabia zako hutokamilisha, kwa sababu Isa alikuwa na tabia nzuri, lakini mapungufu yake alikuwa bado hajaoa, wakati wake haukufika. Sasa wewe kama unataka uwe mkamilifu wa tabia, ukimfuata Isa mwana wa Maryam, ukioa tabia utajifunza kwa nani? Bwana Shamiri. Ukisema basi wacha tumtizame Suleiman mwana wa Daudi, kana dhu malin, Suleiman alikuwa ni mwenye hela, ana mali. Sasa ukitaka ufanane naye tabia, kuna pahala utakwama. Je, wewe ukiwa maskini, maisha ya kimaskini utajifunza kwa nani? Na wakati mwenzio ni tajiri, pale utakwama. Ukisema basi baba mtu Daudi Alikuwa ni mfalme, king, na akitoa hukumu ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum baina an-nas bil adli. Sasa ikiwa yeye mwenzio ni hakimu, wewe ukiwa mahkumu, ukitupwa jela, tabia utajifunza kwa nani? Yeye hajatiwa jela, hapa utakwama. Lakini ukiamua kujifananiza na Mtume Muhammad, basi nikwambieni, kama wewe ni bachelor, ni single, ni azb, Mtume aliishi miaka 24, ni msela, alikuwa hajaoa. Na katika ule ujane wake hajawahipo Mtume kufanya uchafu wa uzinzi. Kwa hiyo ukiwa kijana, tabia zako ujifananize na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa in kunta ghaira mutazawwij faqudwatuka Muhammad. Hata ukiingia ndoani na mkeo huyo mmoja, basi qad tazawaja Khadijata binti Khuwailid wa laqad asha ma'aha 25 sana rubu qarnan min az-zaman. Fa in kunta mutazawwij faqudwatuka Muhammad. Basi hata hapa ukiwa na mke mmoja, yeye ameishi naye mke mmoja miaka 25, wapo ndoani, basi na hapa bwana, tabia zako ujifunze, ujiekti kama Mtume Muhammad. Allah. Ukipata mathna, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna. Ukiwa na mathna, na wake wawili matala, ukewenza, second wife, faqudwatuka Muhammad. Alimuoa Sauda bintu Zamaa. Kwa hiyo Mtume pia ashawahi kuwa na wake wawili. Wa thulatha faqudwatuka Muhammad. Hata ukiongeza wake watatu, Rasulullah mkewe watatu alikuwa ni Aisha bint Aba Bakar Humaira radhiyallahu ta'ala anha. Basi ukiwa una thulatha faqudwatuka Muhammad, ukiwa na wake watatu kigezo wako ni Mtume Muhammad. Wa rubaa, ukiwa na wake wanne, mkewe nambari 4 ni Hafsata binti Umar radhiyallahu ta'ala anha. Basi hata ukiwa na rubaa faqudwatuka Muhammad. Ukiwa na wake wanne, kiigo wako bado ni Mtume Muhammad. Vipi utakuwa na adala na uadilifu? An-nisa'u allati dakhala alayhinna ar-rasul la khilafa 'inda al-ulama 11 imra'a, sittu min Quraishin wa arba'u arabiyatin wa wahidatun min bani Israil min asbati Harun alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Basi yeye Mtume alipata kuwa na wake zaidi ya hapo 11. Naam, alikuwa na wake wengi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na Khadija binti Khuwailid ummul mu'minina radhiyallahu ta'ala anha, Sauda bintu Zamaa ummul mu'minina radhiyallahu ta'ala anha, ummul mu'minina Aisha bint Aba Bakr radhiyallahu ta'ala anha, Hafsata bint Umar radhiyallahu ta'ala anha, Safiya bint Huyay radhiyallahu ta'ala anha, Maimuna bint Haritha radhiyallahu ta'ala anha, Zainabu bint Zam'a radhiyallahu ta'ala anha, wa Zainabu bint Jahsh radhiyallahu ta'ala anha. Basi wakaenda wakeze bwana Mtume mpaka kina Safia mpaka kina Sauda, kwa wote radhiyallahu ta'ala anha. Hawa ni mama zetu hawa. Mama zetu hawa. Basi pia vile vile ukiwa na wake wanne, kigezo chako ni Mtume Muhammad. Lakini pia Ukiwa umemuoa mke amekupita umri, faqudwatuka Muhammad walaqad qama ma'aha bi 25 sana wa hiya umruha 40 sana, faqudwatuka Muhammad la tajawaza 15 sana. Miaka 15 kapitwa na mkewe. Wa in kunta mutazawijun akbar mink faqudwatuka Muhammad. Lakini pia kama utaoa mwanamke mdogo, basi Bwana Mtume alioa mke wa miaka, mtoto mdogo kabisa, miaka 6. Wadakhala fil madina bi 9 sinin. Kwa hiyo pia ukipata under 18 faqudwatuka Muhammad, bado pale utazifananiza tabia zako na Mtume. Ukioa thayib faqudwatuka Muhammad. Kana mutazawija Khadijata bint Khuwailid qablahu marratayn. Mtume mkeo wa mwanzo hakuwa mwari, aliolewa mara mbili. Aliolewa kwa Abu Hala na akamzaa binti anaitwa Hind. Naam. Kwa hiyo ukioa mtu ambaye ni mjane, vipi utamkirimu, utamstiri? Mtizame Mtume Muhammad, mkeo wa mwanzo alikuwa mjane. Ukiwa mwanamwari bikrun, lam yatazawaj bikrun illa binta Abubakar. Allah. Basi pia Mtume alimpata mwanamke mwanamwari. Kwa hiyo ukimpata binti mdogo, vipi usimpe madhara? Vipi hizi siku 7 utampa? Vipi umkabili? We mtafute Mtume Muhammad, hapo utatimiza tabia njema kabisa. Sasa kuna watu siku za harusi wanawaathiri wandani wao, wanawaua, kwa hakika hawajui mambo haya yote. Mtume ni hekima zake mpaka kutupa hizi siku 7 hapa kati. Alokuwa thayib 3 ayyam lilarus, thayib bikrun 7 ayyam. Alokuwa mwari tumpe siku 7 za maandalizi, jambo hili hajui. Lakini leo kwa kumwacha Mtume hatua kwa hatua, unakuta mpaka watu hupelekana hospitalini watakauana. Sasa haya mambo yana taratibu zake, na yote ametuwekea wazi Bwana Mtume, kwa sababu usiku ashawahi kuupata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anajua ni usiku una hamu, una jazba, lakini jazba yako na presha zako zitawaliwe na kivuli cha Bwana Mtume Muhammad. Lakini bwana harusi na bibi harusi wana maneno yao wakisema, al-lailu tul wan-nawmu zul wal-fajri qif la tatla la tutla. Usiku kuwa mrefu usiku wa leo, na hata wewe asubuhi usingizi usije, na asubuhi usiwe na haraka, taratibu taratibu. Pamoja na yote hayo, katika Lailatu Zafafa uwe na subra. Kwa hiyo ukimpata mwanamwari, hebu tafuta maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata ukimpata mwanamke mtaka kulingana umri, baadhi ya wakezi Mtume wanapelekeana hivyo, basi pia vile vile muige Bwana Mtume Muhammad. Lakini ukiwa na nafasi, kuna kipindi Mtume alikuwa na nafasi ya hela. Idha jaddat alayka dunya fajud biha ala nnas wa alamu annaha taqallabu. Aish fi dunya wa kunta ta'lam yawmun laka wa yawmun alayka. Dunia ikikupa uso au ikikuendea vizuri, basi jitahidi iwe nzuri mpaka kwa wenzio, na itambue hii dunia ina kigeugeu, leo mambo mazuri, kesho mambo mabaya. Kwa hiyo kuna kipindi Mtume alikuwa na kitu, Mpaka mtu mmoja ambia, ya Rasulullah, hili jangwa zima la ngamia ama lako na mbuzi? Akaambia, bala, naam, ajal, hili ni langu hili. Yule bwana sema, ya Rasulullah, na mimi natamani ningekuwa na jangwa kama hili la mbuzi. Basi Mtume akamwambia, basi haya yote chukua wewe, nani ataweza? Sana sana utaambiwa hiyo tamaa. Sasa shekhe wangu, wewe una tamaa. Ajwada nas kana Rasulullah la yaruddu yadi saili abada. Almutabaa fi sunani Rasulillah la budda an na'rif annahu kana la yaruddu yadi sail. Mtume alikuwa hamrudishi mikono mitupu muombaji. Hii ni tabia hii, na hapa tumefeli, hapa tumefeli. Hata mara nyingine kama ukimwomba kitu hana, anakutafutia njia alimradi uridhike. Huyu ni Mtume, tabia zake hizi. Mmoja akuja, ya Rasulullah, uridu ya Rasulullah, uridu ya Rasulullah. Mtume ambia, mwanangu, utaomba mpaka lini? Shika hii fas, shika hii shoka, kachanje kuni, usiombe. Shika. Anampa njia, anampa kazi, fanya kazi inshallah. Mara nyingine akaingia madeni. Mara nyingine Mtume madeni yake anakuja kwa njia hizo, akaingia madeni kwa kumkopea mtu. Mmoja alikuja ambia, ya Rasul, naomba. Mtume hana kitu, akamtafuta Myahudi mmoja, ambia basi hebu nipe kitu kidogo, alafu inshallah kesho nitakupa. Akachukua akampa yule mtu, kaenda kufanyia mambo yake. Yule bwana kesho kaja, ambia, ya Muhammad, addi ilayya ajri, nipe hela zangu. Mtume ambia, hizi hapa. Asante bwana, haya, shukrani. Yule bwana siku nyingine hajadai tena, addi ilayya ajri, nipe mshahara wangu nilokukopesha. Mtume sema, afaitu dainak, mimi nishalilipa lile deni lako. Akamwambia Muhammad, kama watu wa Banu Hashim tabia zenu ndio hizi, mnakopa hela kwa watu na wenyewe wakija kutaka hela zao mnasema ushalipa. Hizi tabia mbaya sana hizi Muhammad. Ambia Mtume, nishakulipa. Akamwambia sawa, shahidi kama umenilipa shahidi ni nani? Pembeni alikuwepo Sayyidina Khuzaima radhiyallahu ta'ala anhu. Sema mimi ni shahidi yake, Mtume amekulipa. Yule bwana akaondoka, lakini Mtume akamkamata Sayyidina Khuzaima, ambia ya Khuzaimata, kipindi nakopeshana na huyu mtu wewe huja kuwepo, leo vipi unanitakia ushahidi? Ambia ya Rasulullah, usaddiquka bima jaa bika min Allah alyawmu ukadhibuka, nimekuamini kwa yale yote uliokuja nayo kwa Allah, umeniambia hivi. Ambia sadaqta ya Rasul. Ama leo sikuamini tu huyu mkorofi huyu ushamlipa, wewe ushalipa ya Rasulullah. Angalia imani ya kawiya. Mtume hapo akatoa takriri nzito, akasema man shahida Khuzaimata inna shahadata Khuzaima haq, atakayetolewa ushahidi na Khuzaima kwa kumshuhudilia Mtume kwa ukarimu wake ni sawa na watu wawili. Kwa hiyo Khuzaima ushahidi wake, uzito wake watu wawili, ni kuonesha ikramu za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja kuna mkorofi Sheikh Abubakar alikuja pale, akaambia ya Muhammad, ittaqillaha fina ma tutina biljazla wala tahkum fina biladl, ittaqillah ya Muhammad. Mtu from nowhere aje amwambia Mtume ama umwogope Mungu, huna uadilifu, halafu vitu vyetu unakula wewe, hutupi, watu tuna njaa. Bedui. Sahaba wamekasirika, shaddu baghdha, taka kummaliza, lakini hawafanyi jambo mpaka atoe amri Bwana Mtume. Mtume mbea ya Arabi taal ilhaq, hanjo Mwarabu, haya nifuate. Alipofika nyumbani huko, afishi aiwa fihi 18 Khuza msiki ya habibi. Alivyochukua, zidni ya Muhammad, akaongeza zidni zidni, akapata hela nyingi na vyakula. Baada ya pale Mtume kaif ambia alhamdulillah, ahsanta ya Muhammad wa jazakallah khair ahsana aljaza. Kumbe we ni mtu mzuri Muhammad, kumbe unasaidia watu. Hebu njoo nikubusu nikukumbatie Muhammad. Bwana Mtume asema walaqad dakhala fi qulubi ashabi shay, yale maneno ulioyasema mbele ya sahaba kuntukana, yale ni maneno hatari, na wale ni askari wangu, watakushughulikia kwa hakika. Kimeingia kitu ndani ya kifua chao, umetia chuki. Sasa haya maneno unaonishukuru na kunisifu, twende ukayaseme mbele yao, mambo yaishe. Angalia uadilifu wa Bwana. Basi yashakwisha. Hataki pia wamdhuru Bwana Mtume. Akhlaki hali akhlaq liya sual liya uridu an as'alukum jamia mal akhlaq idha qila laka wa mal akhlaq. Mtu akikuambia yatakikana tuwe na tabia nzuri, akhlaki nini? Tabia nzuri nini? Hebu tuambie Sheikh Shamiri, mal akhlaq, tabia nzuri. Tuvae kiremba kama ulichovaa wewe, sawa? Tupake wanja, iktahala Rasulullah, tufuge lihia, ndevu, tuvae kanzu au kofia au tuvae pete kama yako. Mal akhlaq, nuridu an na'rif mal akhlaq, mujarrad sual, mal akhlaq idha qila laka wa mal akhlaq shar'an ay lughatan wa istilahan. Al akhlaq, tumehimizwa sana tabia, au vipi? Sasa tabia ni nini? Nani atanambia? Muhammad naimun. Nini tabia? Shamir, esh, tabia ni nini? Na Waislamu wote watakaopata mawaidha haya akiwa amekaa kwenye kochi lake kabla ili swali halijajibiwa, tumehimizwa tuwe na tabia nzuri, mpaka Mtume asema inna aqrabukum ilayya manzilatan yawma alqiyama ahasinukum akhlaq, atakayekuwa VIP, tumeelewa vizuri, mheshimiwa siku ya Kiyama ni mwenye akhlaki njema. Hadithi nyingine, akmalul iman, akmalul mu'minina imanan, ukamilifu wa imani ya muumini, ahsanuhum khulqan wa altafuhum li ahlihi, ni yule atakayekuwa mtimilifu wa tabia na mpore kwa familia yake. Umeelewa sawa? Sasa hii akhlaki, tabia ni nini? Au ni zile sala zetu za usiku mpaka asubuhi ndio tabia? Tabia, akhlaq, as-sawm, al-hajj, as-sala, hey, akhlaq nini akhlaq? Basi jibu lake ni very simple. Ulama wametupikia na wakatupakulia hadithi za Mtume Muhammad, wakasema akhlaq ni mambo matatu. Mambo matatu mtu akiwa nayo indahu akhlaq, thalathatu ashya min akhlaq. Jambo la mwanzo tarikul alwajhi. Jambo la pili kaful adha. Jambo la tatu wa badru nada. Hii ndo akhlaq. Jambo la mwanzo katika tabia njema, talqin, ni ile mtu uso wake kuwa na bashasha na wenzi wake. Uislamu haumtaki mtu anaitwa stone face, ili katika Uislamu alipo. Kana Rasulullah mumbasitul wajhi mubtasimun. Allah alikuwa mkunjufu daiman wa uso na mwenye kutabasamu. Kutabasamu, kucheka Maanake Mtume asema atabassum inda wajhi akhika sadaqatan wala tahqiranna min alma'rufi shay'a, kutabasamu mbele ya uso wa ndugu yako Muislamu, hiyo ni sadaka. Na usidharau katika mema chochote, usidharau hata ile, usidharau. Kwanza ukicheka, faida zake kwa matabibu kama sisi, faida zake uso una muscles 8. You know me well. Na mtu akitabasamu zinafanya kazi kwa wakati mmoja. Allah, sallu ala habibi. Muislamu haruhusiwi kuwa mutawasir al-ahzan, kwa sababu ukiwa mwenye kulimbikiza matatizo kwa muda mrefu, hapa usoni inakuja moja, panajikunja, baadaye inaongezeka inakuwa 11, 111, 1000, 111, 100,000, hivi hivi. Kwa hiyo ukimkuta mtu uso kama amelamba ile ndimu, basi sema huyu ni mtu ambaye alikuwa akilimbikiza sana matatizo. Mpaka ulama wanasema maneno ghali kama haya, wanasema hizi chemistry hizi pharmacy, kama tungekuwa tuna tabia ya kutabasamu zingefungwa. Mimi sawa sawa eh? Hizi nini saidalia hizi sehemu zinazouzwa madawa, tungekuwa na wingi wa kutabasamu ama zingefungwa. So maradhi mengi, stress, ulcers, tulishawahi kusema hata vidonda vya tumbo vile chronic kabisa vinasababishwa pia na mutawasir al-ahzan, waita tawil al-mada, mtu na mawazo tu magumu. Mtume hata akikasirika mara nyingine anatoa tabasamu. Si tulisoma kwa Kaabu bin Malik asema fajaa almukhallafuna bid'an wa thamanina rajula fajitu ana amshi, nilipofika nikamsalimia assalamu alaika ya Rasulullah. Pamoja amekasirika, asema fatabassama tabassuma almudghab walakin tabassama Rasulullah, akatoa tabasamu la mwenye hasira, lakini alifanya nini? Alitabasamu Bwana Mtume. Waislamu itakiwa wacheke, na kucheka kwenye maana tabassum, maana tabassum aqallu dhihik wa ahsanuha, maana ya kutabasamu ni uchache wa kucheka, na ndio kicheko kizuri. Hairuhusiwi Muislamu kidogo iyakum, jiepusheni na kucheka sana, tumitu qalbi, au sio? Kunafisha nyoyo kucheka na kunaondoa nuru ya uso. Kucheka sana, Muislamu acheki hiyo kidogo. Basi Bwana Mtume alikuwa akikaa na sahaba huwa haongei sana, lakini wakiongea ya kuchekesha, basi utamkuta na ina machini anatabasamu sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa basi, kwa sababu hii kana yamzaha, mzaha mina sunna, kana yamzaha. Mtume alikicheka, alikuwa akifanya utani Bwana Mtume. Na kuna bwana mmoja Dhulyadain, sahaba Dhulyadain, ismuhu Kharbaku ibn Amr. Huyu Kharbaku bin Amr anaitwa Dhulyadaini, alikuwa na mikono mirefu kweli kweli kuliko hata mwili wake. Ndio Mungu kamuumba hivyo. Unajua kazi yake alikuwa nini? Kazi yake huyu bwana ilikuwa ni mchekeshaji wa Mtume Muhammad. Mtume akifanya utani na sahaba, na sahaba na wao wanamfanyia utani unaoendana na heshima yake. Siku moja Sayyidina Ali alibakiza vitende, akamwambia, ya Rasulullah, nimeweka hizi tamr tule mimi na wewe. Mtume asema khairan, mashallah. Wakaanza kula, lakini wakila zile tende zinakokwa ndani. Basi Sayyidina Ali akitema zile kokwa za tende anaweka pale miguuni mwake, na Mtume naye akila zile tende anaweka pale miguuni kwa Ali. Jibu lake walivyomaliza zile tende chache, kwa Mtume hakuna hata mbegu moja, mbegu zote zipo kwa Ali. Ano, Mbegu zote zilikuwa kwa Mtume, sio kwa Ali. Kwa hiyo Ali aliweka pale Mtume alipoweka na Mtume kaeka pale. Walipomaliza zile tende, Ali kuona mbegu zote ziko kwa Mtume akaleta mzaha, ambia ya Rasulullah, tende zangu nimekukaribisha, mimi sijala hata moja, angalia zote umekula wewe, na kwa zote zipo kwako, umeona ya Rasulullah. Ama Mtume akafurahi, lakini kwa sababu yeye ni hodari wa mzaha mwema, akasema afadhali ya mimi Ali kuliko wewe ni mroho kweli, angalia wewe umekula tende mpaka kokwa umemeza mpaka kokwa zote umefagia. Ama huu ni uroho wa hali ya juu kabisa. Kana ya mzaha, japokuwa utani wake saa nyingine mpaka unaweza ukalia afu baadaye utacheka. Alikuwepo mbibi mmoja kikongwe, anakutana na Mtume ibtidai almuakiz, akaambia ehe, bora Mtume nimekuona, na nikikuona wewe kuna kheri. Fad'u Allah ta'ala liya, niombee kwa Allah niingie paradise, niende peponi, na dua yako wewe ni makburi ya Rasulullah. Mtume akambania yule bibi akamwambia, la tadkhulul jannata alajuza, vizee haviendi peponi. Yule bibi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi. Akamwambia hakuna cha inna lillahi, peponi hawaendi wazee. Kwa heri mama, nina shughuli zangu. Alienda mtaani huko analia, watu wakaja, umemwambia nini bibi yule ya Rasulullah? Kwani nimemwambia nini? Nimemwambia kitu mimi? Ambia umemwapiza na umemthibitishia haendi peponi. Basi amelia mchana kutwa nzima, ambao uzee umeniponza. Mtume ambia naam, si Allah kasema inna ansha'nahunna insha'a fajalnahunna abkara urban atraba. Inna ansha'nahunna insha'a. Kini aljinani inna lakum an tashibbu fala tashikhu abadan la tahram. Ina maana watu wote watakuwa vijana, hawatakuwa wazee. Ina maana alimrufaisha kimaanawia, utaenda lakini hutokuwa mzee. Kumbe ndio ulimaanisha hivyo, umeniogopesha. Alifanya makusudi Bwana Mtume, alimradi tu kutia furaha katika nyoyo. Na kuna zaidi ya hayo. Yuko dada mmoja alikuja ambia, ya Rasulullah, mume wangu. Mtume ambia, we mume wako si ndio yule mwenye weupe machoni yule? Yule dada, mume wangu sio chongo, macho yake yako fresh kabisa. Mtume, hapana bwana, usinibishie mimi mtume wa Mungu, mumeo ana weupe machoni. Yule dada alienda mbio akambeba mumewe, twende kwa mtume. Mtume anaona mimi mume wangu chongo nini? Ambia mtume, mume wangu ndo huyu. Unajua mwanamke ataka kujiintroduce mume wake ni nani. Mtume anasema si ndio unamuona na weupe machoni, si unaona hata mimi nao, hakuna binadamu asiokuwa na weupe. Kumbe mtume umekusudia hivyo, mimi nilikuwa nakusudia. Alifanya maksudi tu, alimradi amfurahishe. Kana ya mzaha. Na ukiwa una mzaha hauwi serious, basi mtu yoyote ana uwezo kukuingia na ukawa karibu na jamii. Anaenda zake kuswali siku hiyo Mtume, kitoto kidogo cha kike ambia, ya Rasulullah intadhir. Ambia, hayo unasemaje? Ambia mama kanituma tango gengeni nisindikize ya Rasulullah. Angalia wallahi wameshikana mikono na Mtume, sahaba kwa msikitini, bwana, angalia wanakwenda namna kama. Shekhe wale wanaweza baba? Kama huyo mtoto hajaambiwa, watoto wana tabia mbaya, alikuwa akimtaka mtoto mdogo yule. Lakini Mtume akaenda na katoto kale. Kuna katoto kanaitwa, ukisema Umarun, Umarun ni Umar. Kuna tasghiri katika Kiarabu, kiji Umar kinaitwa Umairan, hii inaitwa tasghir, sawa eh? Waladun ni mtoto, lakini wailat ni kijitoto, sawa. Sasa kuna mtoto anaitwa Umar, alikuwa anachezea chezea kindege, kile kindege kikafa, basi yule mtoto akawa anahuzunika. Sasa Mtume kumchekesha, akawa Mtume anatengeneza kama mashairi, akamwambia ya Umair ma faala nughair, ya Umair ma faala nughair. Angalia Mtume mambo yake, alimradi amfurahishe.
Nughair ni vile vijindege vidogo. Kwa hiyo Umair ni kiji Umari kidogo. Kwambia ya Umair, ewe Umair kijidogo wewe Umair. Amefanya nini Nughair? Kijindege kidogo kimefanyaje? Kwa hiyo wewe kitoto kidogo umemfanya nini kindege kidogo? Basi yule mtoto akacheka, akaondosha huzuni ya kufiwa. Hii ni sehemu kubwa sana ya nini? Ni sehemu ya akhlaq. Kwa hiyo akhlaq ni kutabasamiana na watu. Ndio maana hata Imamu Sha'bi, Sheikhuhu Abi Hanifa an-Nu'mani Sha'bi Waki'i wa Harun Majar, ametunga vitabu, na hivi vitabu alivyovitunga lengo lake anataka kutuondoshea huzni ili Waislamu wawe na tabia ya kutabasamu na kucheka. Imetajwa katika Suratun Najmi, innahu adhaka wa abaka. Kucheka kumo ndani ya Qur'ani, sawa eh? Mungu ndo kaumba kucheka na kuliza, na Mungu atujalie sisi tuwe ni watu wa kufurahi daima, hata watu wa peponi wa kufurahi. Imam Shaabi ametunga hadithi nyingi za kuondosha matatizo mengi. Mfano, ana hadithi yake mwenyewe anaita Suratul Ijaba. Suratu al-Ijaba, jibu la haraka. Imam Shaabi alisema siku moja simba alikuwa mgonjwa, anaumwa sana. Best man wake au best friend yule anayekaribia kumpa jina alokuwa pembeni alikuwa ni mbweha. No, sio mbweha, ni mbwa mwitu. Na mbwa mwitu ana makri, dhiibe, ana makri. Sasa wanyama wengi wanaenda kumpa mfalme king, malikul hayawanati asad, aenda kupewa pole. Sasa mbwa mwitu akaanza kutia fitna, ambia ya malikul ghaba, ewe mfalme pori, angalia wanyama wengi wamekuja kukutembelea. Chatu kaja, mamba kaja, kenge kaja, twiga kaja, lakini umeuona mguu wa mbweha hapa? Sasa mbwa mwitu hapatani na mbweha. Ambia sijamuona. Ambia hawezi kuja hapa mbweha hata siku moja hapa mbweha, wallahi akanyage. Akaambia kwa nini? Ambia kwa sababu mtaani huko anakuombea dua ufe, kila pahala anakuapiza atakufa tu, alafu mkisha kufa hichi kiti chako cha kuongoza wanyama anataka yeye urais. Mfalme akakasirika sana, akasema sasa natoa askari kamkamateni mumlete. Mbweha akaletwa na pingu mkononi, akaambia we mbweha, wenzio wote wamefika hapa siwaka, lakini wewe hukufika. Au yanaosemwa ndio hivyo? Yani hata hakujibu. Mbwa mwitu kaongeza, huyu dawa yake nkuliwa, tena umle kwa utaratibu, anza kula kichwa chake kama chai yako ya asubuhi, halafu hichi kiwiliwili mchana, miguu utakula jioni inshallah. Akagundua kumbe anaentilia fitna ni fulani. Basi naye akaleta suratul ijaba, jibu la haraka. Anasema ni kweli yanayosemwa, lakini nilichelewa kuja, nilikuwa nakutafutia dawa. Kwa sababu kuja bila dawa haina maana, wewe utapona kwa pole. Wanyama yupo aloleta dawa, kila mmoja hamna, sifru yadain. Basi mimi nilikuwa nakutafutia dawa kwa mapenzi niliokuwa nayo na wewe. Mbwa mwitu kainama shingo. Simba akauliza, haya dawa yenyewe iko wapi? Asema he, dawa yenyewe iko kama ifuatavyo. Dawa yenyewe ni kitu kidogo sana mfalme wangu, ni kamshipa kadogo kamkono ambako kambwa mwitu kapo katikati ya mkono wake, kamshipa fulani ndio dawa yako. Yani ukikapata hako inshallah umepona mia ala mia. Mfalme akamgeukia mbwa mwitu ambia, we mshenzi, mimi naumwa, kumbe dawa unayo. Akakata akavunja ule mkono wake, akawa anatafuna ule mkono. Mbwa mwitu akawa analia. Akamwambia mbweha, we mbaya sana, una fitna sana. Ambia mwenye fitna wewe. Tena unishukuru ndugu yangu, kwa sababu mimi nakupenda. Au unanipenda nimevunjwa mguu? Ambia ndio, kwa sababu ungekuwa sikupendi wewe Mimi ningemwambia simba dawa yake ipo katikati ya kichwa chako, angepasua hichi kichwa leo hii. Chunga sana huu ulimi, ihfadh lisanaka ayuha linsan la yaldaghannaka innahu thuban. Chunga ulimi utakugonga wa ulimi, kwa sababu ni nyoka mbaya. Ndio ilivyo fitna, ikikosa pa kuunguza inajiunguza yenyewe. Yani ndio ilivyo fitna. Hizi hadithi alizitunga ili watu wasiwe mutawasil la hazan, wawe na tabia nzuri, wawe ni watu wa kutabasamu. Si kwamba shekhe ukionekana hata ukisalimia shekhe salamu alaykum, wa alaykum salam, vipi Umar ibn al-Khattab, ndio Uislamu huo shadidi tu, na haitumaanishi kwamba ndio uwe mnyonge. Sheikh salamu alaykum, alaykum salam. Hata ukiliona juu unalikwepa taratibu, haina maana hiyo bwana, haina maana hiyo. Usiwe mtamu sana na usiwe mchungu sana. Khairul umur awsatuha, mambo yawe kati na kati. Hadha islamina alazima, lazima tuenjoy, lazima tufurahi. Siku nyingine Imam Shaabi akasema kutuondoshea huzuni, anasema siku nyingine simba na mbweha na huyo mkorofi mbwa mwitu walienda porini kuwinda. Mungu akaleta riziki, wakamuinda zarafa. Zarafa ujue ni nani? Twiga lile. Wakawinda ghazal. Ghazal ni nani? Paa. Na ranibu, arnabun, sungura wakapata. Mlindaji ni simba, ni mbweha, ni dhiibe, mbwa mwitu. Kisha simba min Imam Sha'ab hadithihi yuhadithu bihadithihi, basi akasema simba akasema kumwambia mbwa mwitu, kasim bainana, fanya ugavi, tunagawanaje hii shughuli? Unajua mbwa mwitu anajipenda. Akaambia simba, zarafa laka inshallah khair, ili twiga ili utakula we na maguu yake hayo, nyama ya twiga si tamu. Wala arnab, ama hii sungura atakula mbweha. Simba akauliza, na wewe? Ambia inshallah ghazal, huyu paa nitatafuna mio, nyama ya paa tamu. Ama simba alikasirika, alimkata kibao mpaka akang'oa kichwa. Mbweha akawa anatetemeka. Simba akamwambia, hata usiogope, wewe mkorofi huyu hana akili sawasawa. Kasim, gawa wewe. Mbweha akasema haya, nitagawa. Asema hadha arnab lighadaik, huyu sungura naomba iwe chakula chako cha mchana. Walghazal liashaik, huyu paa mtamu ule jioni. Wazarafa liiftar futur, huyu twiga tufanye chai yako ya asubuhi pate supu pale. Yeye hajajipa. Ama simba alifurahi asema, min aina taallamta hadhihi alqisma fihi udl, umesoma shule gani ya kugawa kwa uadilifu namna hii? Akaambia taallamtu mundhu tara ra'su dhi'b, nilisoma kile kipindi kichwa cha mbwa mwitu kilipong'oka pale, na mimi nikapata education. Nataka na cha kwangu king'oke, lakini wewe dhalimu sana, wewe kula yote wewe. Ile suratul ijaba. Sasa hadithi zote hizi akitusomesha ili watu waondoshe huzni, na ni nyingi zaidi ya hizo, ni nyingi zaidi ya hizo. Hata Hajjaj bin Yusufa alikuwa akiua watu, zote zimeandikwa hizi. Akikata shingo za Waislamu, akitoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, asema burtuqal nadhijun, machungwa yameiva. Yani machungwa ni vichwa vya watu, afu anachinja kweli. Kwa hiyo alikuwa mbabe mpaka watu kumfikishia ile message send wanaogopa, wanamfikishia kwa mafumbo. Ni dhalim, anadhulumu watu. Wa mali dhalimina min ansar. Aliandika aya hiyo kwenye ubao wake au pale kwenye mimbari yake katika manabiri zao. Alipokuja kusoma, watu wanatizama, Aloandika angekamatwa, angepigwa panga, lakini atapata ujumbe. E bwana, unatuua Waislamu, madhalimu hawatonusuriwa siku ya Kiyama. Na yeye akafuta ile aya, akaandika aya, qul mutu bighaidhikum inna Allaha alimun bidhati sudur. Akaandika qul mutu bighaidhikum, maana yake kufeni kwa hasira zenu. Hiyo nayo ni aya. Maneno yakawa na mizani. Sasa alikuwa akiwachunguza watu mtaani wanamzungumziaje. Akakutana na kijana mmoja, ambia njoo baba, ataarifa Hajjaj bin Yusuf? Wewe unamjua Hajjaj? Ambia mimi namjua. Ambia sifli lahu, nipe sifa zake. Ambia ama huyo hana hata sifa nzuri moja, mwanga, mchawi, jambazi, muuaji, mkorofi, mnyama kamili. Yule bwana anaitikia mnyama Yaani hilo jitu la motoni shehe wangu, na hii ni alama hamjui. Akaambia tuachane na Hajjaji, ataarifuni, mimi unanijua mimi nani? Yule bwana asema ndugu yangu mimi sikujui. Asema ana Hajjaji bin Yusuf, huyo uliokuwa ukimtukana ndio mimi Hajjaji. Akawa anatoa panga, hapo ni kifo. Du, yule jamaa akasema huu mziki huu, na hana huruma. Akaleta suratul ijaba, akajiongeza, ambia watadri man ana, na mimi mwenyewe unanijua kwanza au unijui? Akaambia we nani wewe? Asema ana majinuni bani fulani, ami ni mwendawazimu wa mzee fulani, si unamjua yule mtoto wake chizi? Basi ndo mie. Kila mwezi naugua maratain, mara mbili na kuwa chizi. Kwa hiyo hapa yani siko poa kabisa. Huu mwisho wa mwezi kimetibuka. Akamwachia akawa amepona. Hizi zote hizi kwa ajili ya kuondosha huzuni. Kwa hiyo jambo la mwanzo, mtu awe na bashasha na mkewe na watoto wake na kuendelea. Jambo la pili muhimu sana, kaful adha. Mkono wako usiende kuwadhuru wengine, usishambulie. Maana kuna watu wana damu ya kudhalilisha, kufedhehesha, kuonea, kudhulumu, kunajisi, kuua. Muislamu wa haki hana tabia hizo. Kaful adha, akhlaq. Mtume kila sehemu ya madhara akiondosha, la dhiraran wala dharara, alikuwa hataki kuleta madhara. Mtu kaja kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba amemfunga juani, Mtume asema mmempa maziwa huyo, hebu mfungueni kamba. Tizama, Mtume alimkuta mwanamke amtukana punda, we nakwambia we. Mtume akamwambia huyu punda mwachie, sio halali yako. Kwa nini unamtukana mnyama? Kwa hiyo kuzuia mkono usiende kwa madhara. Kuna watu kila uchao kuroga wenzi wao, kuna watu kila uchao kutukana wazazi wao, kuna watu kila uchao kukatana na ndugu zao, kuna watu kila uchao kudhulumu wafanyakazi wao, kuna watu kila uchao kuibia wenzi wao, kuna watu kila uchao watu wa visa, watu wa kukaba. Tabia nzuri, kaful adha, hii ni amri, usidhuru watu. Almuslim manfaa, Muislamu ni mwenye manfaa. Mtume asema khairu nas manfaahum. Msikia haya maneno khairu nas. Mungu kaweka haki katika midomo ya watu. Sawa Shamiri? Yaani mtu akifa watu wasema mashallah, basi hiyo ni mashallah kweli. Lakini watu wasema leo kaburini kaingia mgeni mwari huyo, basi utaipata fresh. Kuna watu wakifa watu husema alhamdulillah, bora ameondoka. Na kuna watu akifa watu husema hakuna atakayeziba pengo lake, bora ningemreplace, bora ningekufamie, kaondoka mtu muhimu, tumeondokewa leo. Kwa hiyo khairu nas manfaahum, bora wa watu ni yule mwenye manufaa na watu. Kwa hiyo ukiwa watu wananufaika na wewe, watu wanafurahia uwepo wako, familia, jamaa, basi wewe utakuwa ni khairu nas. Kwa hiyo tabia ili ikamilike, jambo la pili, mtu mkono wake usidhuru watu. Awe na cheo, awe na elimu, awe na maneno, asidhuru watu, asiwe mtu wa kulipiza kisasi. Allah asema walqadhimina alghaidha walafina anin nas.
Allah asemaje? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai wal kadhimina al-ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Hapo kuna mambo makubwa hapo. Kimbilieni kupata msamaha wa Mola wenu, mpewe pepo. Mtu mmoja pepo na ardhi, mlango apate pepo upana wake mbingu na ardhi. Amewaandalia muttaqun. Man humul muttaqun? Wakina nani wacha Mungu akawataja? Alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharra, wanaotoa mambo ni mazuri au mambo ni magumu wanatoa. Yani muumini wa kweli hatizami mudi zake, anaangalia hamiyatil umuhimu wa mambo. Mahala shahidi wal kadhimina alghaidha, na wenye kuzuia hasira wakawasamehe watu, na Mungu anawapenda watu hao. Fihi qissa Maamun mtoto wa Harun Rashid alialika sherehe. Ule muda wa kula, kwa bahati mbaya yule mtumishi akammwagia chakula kichwani na amevaa nguo ghali. Watu wote wasema huyu ashapigwa panga. Lakini yule mtumishi akamsomea Qur'ani, ambia ya Amira almu'minin inna Allaha yaqul wal qadhimina alghaidha, nimekuudhi, nimekutibua, nimekufedhehesha, nimekupandisha hasira, lakini Allah anasema na wenye kuzuia hasira zao. Unasemaje? Yule bwana asema wallahi laqad qadhamtu ghaidhi, basi mimi nishazuia hasira. Ambia wal afina anin nas, na wanaosamehe. Ambia laqad afautu anka, mimi nishakusamehe. Ambia wallahu yuhibbul muhsinin, Mungu anapenda watu wazuri. Ambia anta huru liwajhillah. Allah, basi na wewe kuanzia leo uko huru, sio mtumwa. Lakini mimi na wewe leo shekhe, mimi sisuluhishiki. Sallu ala nabii, atanitambua kwanza ya mambo ya mtume baadaye. Shekhe wangu wewe kidogo nimuoneshe, wacha nimpe 5 wa 20 wenyewe wanaita. Mtu kashapaniki hapo, umwambii, anapiga kelele kweli kweli. Allah asema waamur bil urf wa'rid anil jahilin fi min warai ayati ish aya inaanzaje? Khudhil af wa amru bil urf wa'rid anil jahilin. Khudhil af, samehe. Na hii aya ilimkuta Amira al-Mu'minin Umar, alikuwa na washauri wake, kahulan kana au shubana, wawe vijana au watu wazima, walikuwa mushawaratihi, washauri wake mawaziri, wazara. Sasa mmoja na ndugu yake ni waziri, akaambia indaka wajhu min hadha al-amir, wewe una makamu huko, kwa hiyo mimi nina shida zangu, naomba nije niongee Ikulu, niombee nafasi nije kuongea na Amir al-Mu'minin Omar. Akamwombea, fastaadhana lahu, akaambia muite. Ile bwana akija si ataka kuvunja cheo cha mwenzie, kaanza kumtukana Umar. We Umar, laqad kunta Umairan alana Umar, ittaqillah ya Umar. We ulikuwa kiji Umar tu, sasa hivi unajiona Umara, unakula mali za Waislamu. Umar anaambia, ewe fulani, umeniletea ndugu yako antukane. Faghadhiba Umar, akapata hasira Umar, hata yuridu an yuqa fiha, mpaka akataka kumaliza maliza, akasimama. Yule ndugu yake asema, ya amira almu'minin, inna Allaha yaqul khudhil afwa wa'mur bil urf wa'rid 'anil jahilina inna hadha min aljahilina. Mungu anasema samehe, amrisha kheri, puuza wajinga, huyu katika wajinga. Wallahi Umar Hakuichupa hii aya hina talaha wa kana waqafan inda kitabillah. Hakuichupa hii aya ilivyosomwa, akasimama pale pale katika kitabu cha Allah. Hizi ni khulqu njema, hizi akhlaq. Mara nyingi sisi tunaogopa watu kuwasomea maneno ya Allah, atakufuru. Baki wasema hakuna cha Mungu wala na mtume, kwa ajili ya hasira ndio umekufuru hivyo. Kaful adha. Na jambo la mwisho la tabia, badrun nada, hili ni kujiforce. Hii tunaita ithar, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. E bwana, kutoa kilichokuwa chako bila kuombwa. Baki sisi tushasema akiombeki. Mtu ananunua lile chungwa, halafu lile chungwa lile anakata kidogo cha juu. Sasa anakata hakati nusu nusu, akata kidude kidogo cha juu, afu anaanza kula kile. Ajua huwezi kumuomba ili kubwa ili. Ah, shekhe, yani nimekula tu nikupe hili. Basi anajua hakiombeki. Mwingine hununua chips mayai afu huzitemea mate. Ubakhili gani na uchoyo kiasi gani huu? Akiwa ubakhili nao shughuli nzito. Asema alkarimu karibu min Allah wa karibu min rahmatillah. Mtu karimu yupo karibu na Allah na rehemaze pepo. Walbakhilu baidu min Allah wa baidu min rahmatillah. Ama mkavu yuko mbali na Allah na rehema zake. Kule Iraq alikuwa mtu mmoja ni bakhili, na mtu mwenye sifa ya ubakhili anaandamana na uchoyo. Sasa siku miongoni mwa siku, bakhili huyu alikuwa amefuturu fi maidati iftar. Wakati anafuturu, haraka haraka kaja jirani yake akamkuta amesogeza pleti ya chakula. Alipofika pale ambia, assalamu alaikum ya habibi. Ila salamu si chochote, ila anajua salamu salamu, afu tutakaribishana hapa. Ambia wa alaikum salam, fadara dhahra, akamzungushia mgongo akawa anakula. Fasakata sakatan tawila, kakaa kimya. Yule bwana anasema mbona sikaribishwi? Akatia neno, alhabibi walaqad marartu bi ahlika, nilipita pita kwa ndugu zako huko. Yule bwana akachukua tonge kubwa akawa anakula, ambia kadhalika kana tarikuka ya habibi, hiyo si ndio njia yako ya kila siku au? Akaona anakula, akaongeza sala jingine, imratuka hubla hamila, lakini mkeo nimemkuta mjamzito yake, labda atashtuka. Akanyua bonge la tonge, ambia wakadhalika ahadi biha, mimi najua mjamzito wewe, mimi najua hii. Ala, mbona hatukaribishani? Akaongeza wallahi qad anjabat, kisha ajifungua. Yule bwana akachukua bonge la mtonge akamwambia, allailu mahma tala fala budda min tulu'i alfajr, usiku huo utakavyokuwa mrefu lazima kuche. Kwa hiyo ni mwenye mimba, la budda antalidaha, lazima siku moja azae, hilo la kawaida. Akawa anaendelea kula. Yule bwana sasa, du, hii too much. Akasema sasa nimuongezee lipi? Ambia laqad anjabat ghulamaini akhu tawam tawaman, lakini mkeo kajifungua watoto wawili pacha bwana, twins hao wamekuja, angalau waache chakula. Yule bwana akanyanyua tonge akaambia kadhalika kanat ummuha, hata mama yake zamani ashai kujifungua pacha. Nat laha an turdhiya ithnaini, hakuweza kuwanyonyesha wote wawili, ndio maana mmoja akafa. Kunyonyesha wawili kuna shida. Akawa anaendelea na chakula. Akaambia kad mata al-akhar. Sasa hapa amekasirika, hata wa pili alikufa shehe wangu. Ambia hapa uli hata ufanyeje hapa. Akaambia lam yabqa ba'da firaki akhihi, hakuweza naye kuishi baada. Yule bwana akanywa bonge la mtonge, analamba sahani, asema hazanan ala waladaiha, yeye mwenyewe kafa kwa huzuni za watoto wake shehe wangu. Ambia waya fulani wama atyaba taamak, Chakula kina utamuje hiki mpaka hata hatusikilizani. Ambia ya Arabi, walidhalika aqaltuhu biwahdi wallahi la dhuktuha, uonje hata kidogo. Nilisimuliwa kisa, nilifurahi, sijui kama ni cha kweli, maana mimi Rufiji nishai kufika, hiki ni cha mwisho. Anasema walienda pale wahadhiri Rufiji, wakachukua ripoti ya pale, ambia hapa kuna shekhe yuko pale, lakini hata siku moja huwezi kula kwake, ni mchoyo wa ajabu. Lakini aliwezwa na studenti wake mmoja na mwanafunzi anaenda magharibi mpaka isha kusoma. Sasa siku hiyo anaenda kusoma, mkewe shekhe amepika ndizi, ameziunga na utumbo wa nazi, zinanukia hizo. Daqa bab, akawa anagonga mlango. Mani tariki, we nani? Asema ana tilmidh, tilmidhuk, mekuja darasa shekhe, mwanafunzi wako. Akaambia mkewe, hicho chakula kifanyie mazingira, kifiche chini ya meza. Mroho sana huyu mtoto, namjua. Kikafichwa chini ya meza. Mtoto kuingia ndani akasikia harufu ya chakula, mashallah. Kutizama kweli kakiona chini ya meza, mroho kweli huyu naye. Sasa wakaanza kusoma vitabu. Wakati wanasoma vile vitabu vile, wanaendelea na vitabu, mwanafunzi kimoyomoyo anasema hapa sitoki mpaka kilike kile. Na shekhe naye kimoyomoyo anasema hapa akiliki mpaka aondoke. Basi walisoma mpaka saa 7 za usiku. Shekhe akamwambia, si utakuja soma kesho baba? Ambia ikibidi nilale hapa hapa, kuna fadhila kubwa kukaa kwa shekhe. Ambia alokuambia hayo nani? Ambia hadithi ya Mtume. Shekhe akawa na hamu aisikie ile hadithi, ambia iqra alayya alhadith, hebu nisomee. Ambia aiwa, qala Rasulullah. Nini asema Mtume? Sema man jalasa inda alalim walau sa'atain, atakayekaa na mwanazuoni angalau masaa haya mawili, wasamia indahu walau kalmatain, akasikia kwa shekhe angalau maneno haya mawili, wamasha ma'ahu walau khatwatain, akasikiliza kwa shekhe angalau, akatembea na shekhe angalau hatua hizi mbili, wa akala ma'ahu walau lukumatain, kisha akala na shekhe angalau matonge mawili. Shekhe, hiyo hadithi dhaifu hiyo, hiyo dhaifu hiyo. Hakuna hadithi hiyo. Je, aya umehifadhi Qur'ani? Ambia hafiztu ayatin wahida, mimi nimehifadhi aya moja. Ambia astaghfirullah, yani siku zote umehifadhi aya moja tu, hebu nisomee. Akaambia a'udhu billahi minash shaitani rajim, atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba, atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Hii aya Nabii Allahi Musa alipokuwa na Yusha bin Nun katika safari, akamwambia atina ghadaana, lete kile chakula chetu sasa tule, safari yetu ishakuwa balaa, njaa imezidi. Kwa hiyo hii aya alivyoisoma shekhe akamtolea macho yule mwanafunzi, asema kahifadhi aya hii moja, afa yenyewe ina munasibu na chakula tu, au kakiona huyu mkorofi wangu? Akasema hajakiona, watoto wa siku hizi tu wafedhuli. Akamwambia jitahidi uhifadhi aya ya pili tena. Basi mimi wacha nikasali kidogo, maana na taratibu ya qiyamul layl. Akamwambia we shekhe, sali kwa utulivu kabisa, inshallah mimi nakusubiri. Shekhe asema huyu hana adabu, na itampigia rakaa hapa akai, ataondoka hapa. Alipofika pale shekhe kwa sauti, nawaitu salli sunnati rakami ya Allahu akbar. Akashtuka, rakaa 100 kwanza saa ngapi sasa hivi? Anamwambia mke wa shekhe, naomba bakuli la udhu na mimi nitawadhi niungane na hii jamaa ya rakaa 100. Shehe asema inna lillahi, atantoa roho huyu, ataka nini? Akawa anamtizama tu, akaja mpaka hapa pembeni, akaanza naye kutia manuizi, nawaitu salli sun. Shekhe anamsikiliza, Na waitu usalli sunnati mpaka asubuhi. Allahu akbar. Shekhe akaambia inna lillahi, sunna mpaka asubuhi kakufundisha nani? Nani kakufundisha? Mke wangu we, lete chakula ale aondoke. Ambia hilo ndo jibu. Unazunguka kumbe unajua mambo yenyewe. Kikawekwa kikaliwa. Kwa hiyo tabia nzuri, toa kilichokuwa chako bila kuombwa, japo mara moja moja, saidia wenzi wako. Mwenyezi Mungu atupambe na tabia njema za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.